Ushawahi kukutana na maneno ya kukarahisha, maneno ya kuhuzunisha, maneno ya kufurahisha na maneno mengine kaza wa kaza sehemu yote ambayo umepita? Basi nikukaribishe katika Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho tunakutana mashabiki kuweza kupiga stori za kimichezo. Michezo tu ndio ambayo tunaongea hapa. Utakuwa nami Captain Fantastic na oza bora kabisa kuwahi kutokea. Ibrahim Kemia ndio jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama Mkemia_TZA. Ni follow nami nitakufollow back. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Kijiwe leo kimetia kambi katika maeneo ya Magomeni Mwembe Chai. Tumekuja kuzungumza masuala ya kisports, masuala ya kimichezo pamoja na wadau wa kimichezo zaidi. Letu sisi ni kuzungumza michezo tu. Usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure 247 TV. Lakini vile vile pita katika ukurasa wa YouTube, tunatambulika kama Adventure 247 Media. Subscribe, bonyeza alama kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Langu jina ni Ibrahim Kemia kama nilivyokujuza hapo awali. Twenzetu kijiweni. Haya ndo maeneo yetu ya kujidai, maeneo yetu ya kujimwambafai na pamoja na mashabiki. Twenzetu kijiweni. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tumetia kambi katika kijiwe cha Mwembe Chai kuweza kupiga story pamoja na wadau. Lengo kubwa zaidi ni kujua jinsi gani ambavyo tunaweza kuongea katika kimichezo. Mambo mengi sana yanasemekana, mambo mengi yanazungumzwa ni kuhusiana na michezo. Na sisi ni wadau wa michezo, tunazungumza mpira, mambo mengine tunawaachia wenyewe. Kama nilivyokujuza hapo awali, usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure 247 TV, lakini pita katika ukurasa wetu wa YouTube, tunatambulika kama Adventure 247 Media. Subscribe, bonyeza alama kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Leo mada mezani tunayo kwamba baadhi ya mashabiki wengi wamekuwa na matumaini na timu yao pindi ligi bado haijaanza, lakini ligi inapoanza mashabiki wamekuwa wanakatishwa imani pamoja na timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tutazungumza pamoja na wadau kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinasababisha uongozi TFF, uongozi wa timu zao au ni washabiki wao wenyewe kutofika katika viwanja. Tutazungumza pamoja na wadau kama nilivyokujuza hapo awali, nipo katika kituo cha Mwembe Chai, kijiwe maarufu kabisa cha draft pamoja na kahawa hapo kama unavyoona zinaendelea kupigwa. Taanza na mmoja baada ya mwingine. Yeye anatoa nondo zake jinsi gani ambavyo tunaweza kuelekea katika ligi kuu Tanzania bara, mwarobaini upi unahitajika. Langu jina ni Mkemia. Bwana, mambo vipi?
Shwari tu vipi?
Fresh kabisa.
Safi kama kawaida.
Labda ujitambulishe kwa majina yako mawili alafu moja kwa moja tuende katika mada.
Mimi naitwa Muhammad Jafari Makeo. Ni mkazi wa Magomeni Mwembe Chai.
Kuhusiana na mada ambayo iko mezani unaizungumziaje?
Mada ambayo iko mezani kwa ambayo inahusu ina kuwa na imani na timu kabla msimu hujaanza.
Kuwa na imani na timu kabla ya ligi kuanza.
Mimi naona swala hili kwamba mara nyingi sana watu wa kulaumiwa ni viongozi.
Kwa nini viongozi?
Kwa sababu viongozi mara nyingi wanatuaminisha kitu fulani afu mwisho wa siku wanachukua wachezaji ambao wa kiwango cha chini.
Timu gani wewe unashabikia? Umesema unashabikia Yanga Afrika. Ni mchezaji gani ambaye alichukuliwa kipindi ambacho wewe unahisi kwamba alikuwa ni mzuri, lakini baada ya kufika katika mechi mambo yakabadilika?
Mimi kwa hapo umekosea. Mimi ni Simba damu. Simba lia.
Wewe ni Simba damu. Sasa mbona unaona umekula uzo Kuala Lumpur?
Hii nimeletewa zawadi kutoka rafiki yangu Ethiopia rais.
Unaniangusha bwana.
Hamna kweli.
Wewe shabiki wa Simba Sports Club. Sawa, lakini nashangaa kidogo kuona umekula jezi ya Kuala Lumpur hii.
Hii nimevaa tu kwa sababu nimeletewa zawadi na zawadi siwezi nikaikataa.
Kwa umevaa, umekiuka.
Nimevaa tu. Hapana, sijakiuka. Mimi Simba
Twende moja kwa moja kwenye Simba sasa.
Kwa kweli Simba kwa ya misimu kama mitatu hii Simba viongozi wake nimewapa big up kutokana na nini? Wamesajili vizuri na wachezaji ambao wenye kiwango cha juu tofauti na miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma, miaka gani walisajili wachezaji gani ambao ulikuwa unaona walikuwa dhaifu sana?
Kipindi cha kina Kaburu Simba ilikuwa ubebeshaji, lakini kutokana na uongozi wa sasa hivi wa Simba ambao uko makini na una uweredi zaidi, wamesajili wachezaji wa kiwango cha juu na tunaamini tutafanya vizuri zaidi hapo.
Kwa hiyo una uhakika kwamba ubingwa mara 4 mfululizo unaenda kuupata?
Sio mara 4 mpaka mara 5 kutokana na timu jinsi ilivyo.
Bwana.
Kwa sababu wachezaji wanapata stake zao muda mwafaka, wanapata vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa wachezaji.
Lakini mashabiki wengine wa Simba wanalalamika kwamba Simba sasa hivi wanasajili sana watu walioenda umri umekuwa mkubwa sana.
Si kweli. Siku zote mchezaji mzuri siku zote anatakiwa mchezaji mwenye experience, anayejiamini, tofauti na mchezaji ambaye mdogo. Ukileta mchezaji mdogo mpaka azoee, timu inakuwa inafanya vibaya.
Lakini mchezaji mkubwa zaidi mwenye umri mkubwa yani anakuwa anachoka mapema.
Si kweli. Siku zote kitu ambacho kinachohitajika ni experience. Hao wachezaji ambao wanasema wao wachanga siku zote Siku zote wachezaji ambao wanasema wachanga siku zote wanachemsha, ila watu wazima hao wanafanya vizuri.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba ambaye ametufungulia kijiwe. Nipate shabiki wa Yanga hivi mambo yataenda vizuri sana. Habari yako mzee?
Ah, safi kabisa.
Bila shaka ni shabiki wa Yanga Afrika.
Kabisa kabisa.
Moja kwa moja tuende kwenye mada na ujitambulishe kwanza majina yako.
Jina Alihatibu, niingie kwenye mada moja kwa moja. Kwanza mada hii inagawanyika katika sehemu kuu tatu. La kwanza inakwenda kwenye TFF, la pili viongozi wangu, viongozi wa timu, la tatu inakuja kwenye wachezaji. Kwa sababu kusajili timu ni jambo jingine kwenye usajili na kuperform timu ni kingine. Kwa sababu unaweza kusajili hata mfano Torres, Messi, lakini baada ya kwenye ligi ikawa vitu tofauti. Lakini kwanza usajili ni kitu kingine na kuperform kingine. Lakini kwanza nashukuru timu yangu imesajili vizuri. Nasubiri Mwenyezi Mungu kwenye mpira tuendelee vizuri. Nashukuru itakuwa jambo zuri kwa sababu nimesajili wachezaji wazuri.
Wewe una uhakika kwamba unaenda kumpokonya ubingwa Simba Sports Club?
Hiyo yeye mwenyewe anajua. Hata ndugu yangu yule pale mwenyewe anajua. Sio ulivyokiongea kitetemeka hapo.
Kwa hiyo kuelekea tarehe 18 mechi ya watani, una uhakika kwamba mapema tu asubuhi unaweza kupata ushindi dhidi ya mnyama Simba?
Ananijua mimi, mara mechi ya mwanzo nilimpa ahadi ule nitamgonga kimoja na akakubali.
Kwa mechi ya pili
Na nampa ahadi mara inamgonga mbili.
mbili.
Tarehe 18 namgonga mbili mapema. Wala sina pressure.
Bwana, kama unamwona jinsi ambavyo amejimwambafai kwamba tarehe 18 anamgonga goli mbili.
Wala sina pressure. La pili.
Mashabiki wa Azam hawapo hapa.
Mbovu, siwezi kuongea.
Bwana, niko na shabiki wa Mtibwa Sugar. Yeye mwenyewe anajinasibu kwamba timu yake mbovu hawezi kuongea, lakini nitajaribu kumuongelesha kidogo kama ataweza kuongea. Timu yake imeponea chupuchupu kushuka daraja, na ni jinsi gani ambavyo amejipanga kurejea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2020 2021. Bwana, habari yako?
Salama.
Wema kabisa.
Kwema.
Labda ujitambulishe kwa majina yako.
Jina langu Suleiman Saidi.
Suleiman Saidi, unaizungumziaje Mtibwa Sugar kurejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao?
Nitarudi, lakini timu yangu haina uzuri wa kivile.
Timu yako haina uzuri wa kivile sehemu gani? Sasa ndio tuambie sehemu gani haina uzuri wa kivile.
Timu yangu ilikuwa na wazee, sasa hizi tumeamua kuwatoa. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga tena upya. Kwa hiyo siwezi.
Mzee kama nani sasa pale, kwa sababu kina Dickson Job alikuwepo, kina Kihimbwa, wapo kina Nditi, kina mzee nani sasa?
Hao ndo wazee akina Nditi.
Kwa hiyo mmewatoa kina Nditi. Mnatarajia kuwasajili wachezaji gani sasa?
Wachezaji watakuwepo watoto wadogo under 20.
Under 20. Mnategemea kabisa kwenda kucompete na Simba na Yanga ambao wamesajili kina Carlinhos. Bwana, mbona kama una masiara hivi?
Ndio hivyo, hamna masiara.
Wewe haupo katika sehemu mbili kweli hizi?
Hamna sehemu mbili.
Haupo Simba au Yanga wewe? Wewe Mtibwa Sugar.
Sipo kabisa.
Bwana, kama ulivyomshuhudia hapo jamaa anasema kwamba yeye ni Mtibwa Sugar na watajaribu kutoa wale wazee ambao wako nao, watasajili under 20 na wana uhakika kabisa kwamba wataenda kucompete vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2020 2021. Ibrahim Kemia ndo jina langu na hii ndo nafasi yangu ya kujidai, maeneo yangu ya kujidai, vijiweni ndo sehemu nzuri kabisa ya mimi kuweza kunipata. Bwana, mambo vipi? Labda ujitambulishe kwa majina yako yote, majina yako alafu tuende moja kwa moja katika mada.
Mambo. Mimi naitwa Mustafa Hamidu, mkazi wa Kikomwanga, ila maskani yangu ya kazi ni Mwembe Chai.
Mwembe Chai, unaizungumziaje timu yako kurudi katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mwaka 2020 2021 kulingana na mada ambayo nimekutajia hapo mwanzo?
Aha, mada iliyokuwepo ni kwamba sisi tunajiamini kwamba sisi yani kwamba sababu kama viongozi wetu kwamba ni watu wa mpira, wanajua jinsi ya kutafuta wachezaji na kwa hatuna mashaka. Hata tunaposajili ndio maana unakuta hatuna mbwembwe, hatuna makelele, hatuna kuwapokea watu uwanja wa ndege wala nini, kwa sababu tuna uhakika tunachokifanya. Sasa wenzetu tunakuwa kama mwaka jana, wanasajili kwa mbwembwe nyingi, makelele kina Balinya nini, mwisho wa siku akaacha timu nzima. Ndio mwaka huu tunawasikilizia. Lakini sisi tupo, walitufunga kwa kutubahatisha, lakini mwaka huu tunafunga tena kama vile tulivyofunga mara ya mwisho kwenye kombe la FA.
Lakini wenyewe wanasema kwamba mmewatumia wao kama watu ambao wanawatazamia majicho yenu kwamba timu ile wao wana point, nyinyi mnaenda mnasajili.
Siku zote kilichokuwa kizuri kinagombaniwa na kama mwenye mkono mrefu ndo anayekula nyama.
Ila nyinyi mnarubuni wachezaji wenyewe wanasema
Hapana, kurubuniwa mchezaji hawezi kurubuniwa sababu mchezaji mwenye akili hawezi kusajili timu mbili.
Bernard Morrison mmemrubuni sana wanasema
Bernard Morrison hajarubuniwa. Bernard Morrison kaja Simba kwa kufuata chuo. Mwenye usili ulimsikia Simba Day kwamba Simba ni chuo cha soka. Ila mara ya kwanza alipotea njia. Akaja kugundua kwamba chuo cha soka kiko wapi.
kwa Simba.
Akagundua kiko Simba. Ndio maana akaja kwetu.
Kwa hiyo una uhakika kwamba Bernard anaweza akauwasha moto mkachukua mara 10 mfululizo?
Yaani sio Bernard tu. Kuna watu tumewacha wengi, kuna Makonde mmoja hajarudi bado.
Luis Miquissone.
Luis Nixon na Bwalia. Kuna Chama.
Hatari, hatari sana.
Yaani sidhani kama watatoka.
Bwana, kama unavyosikia shombo za shabiki wa Simba anasema kwamba ana Morrison, ana Bwali, ana Chama, yani misimu 10 mfululizo yeye atakuwa champions wa ligi kuu. Na Nani, kuna mtu anaweza kumjibu nyuma? Shabiki, niko na shabiki wa Yanga na yeye anaweza kajibu shombo zake zote jamaa alizozungumza hapa. Eh bwana, hapa ndio mambo haya yanatokea kijiweni tu na huwezi kupata sehemu nyingine, sehemu yoyote kabisa.
Ndivyo.
Eh bwana, mambo vipi?
Nashukuru Mungu fresh.
Labda ujitambulishe kwa majina yako alafu tuende moja kwa moja katika mada.
Naitwa Ali Juma au Ali Waya, ukipenda Baba Sabrina. Mada hapa nimeisikia na huyu bwana Mustafa kazungumza na yeye. Na mimi pia naweza nikamtambia kidogo, sio sana lakini.
Hebu mtambie kidogo.
Na sio kumtambia, hivi vitu vitakuja kutokea ujue. Yeye amesema kwamba sisi tunasajili, sijui tunaenda kuwabeba watu, sijui nini. Wao wenyewe washaingiwa na hofu. Yaani ule umati tunavyoona kwenda kuwapokea wachezaji wetu na kuwakaribisha pale klabuni kwetu, wenyewe washaona. Na kingine ni waahidi labda wataona vizuri tarehe 30.
Tarehe 30 siku ya Mwananchi.
Wiki ya Mwananchi. Yaani hapa tulipo tuko kwenye maandalizi hayo. Na hapo ndo tutaonesha na kuhusu tiketi.
Wewe tiketi unayo? Tiketi unayo?
Tiketi mimi tena au nikakuonyesha ilipo? Si unaona hivi nilivyovaa ndugu yangu?
Subiri basi. Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wenzio wa Yanga kwamba msimu ujao watafanya vizuri au ndo kina Juma Balinya tena?
Hii sasa hivi sio akina Balinya.
Hiyo sasa hivi kina nani?
Sawa. Hii sasa hivi wewe juzi kashuka nani?
Kalinyo.
Kalinyo. Sawa, mimi naitwa Ali. Sasa hivi unaweza ukaniita Ali nani? Alinyo.
Alinyo.
Sasa hivi tunaenda Kalinyo inyo tu yani hapa tulipo sasa hivi. Yaani msongo ndo huo huo nyo nyo. Yule Mboto yeye anaitwa Mbotonyo.
Sawa kwa hiyo na mwanao anaitwa nani?
Mimi Alinyo, Yanganyo. Tuendelee. Mwanangu mimi Sabrinanyo, Jumanyo. Yaani ndio hivyo tunavyoenda tu yani.
Na hapa tuko kijiweni.
Na hapa tupo kijiwenyo, Mwembe Chainyo. Yaani ndio hivyo hivyo tu tunamaliza shughuli zote. Hii kasema Makonde, sisi tunaenda na staili hiyo.
Sasa mimi naitwa Mkemia, mnalipa pake.
Mkemianyo wewe sasa.
Hatari sana. Na hapa ni Adventure inyo.
Hatari sana. Adventure inyo, naona hii 27 inyo ni balanyo.
27 inyo ni Balanyo.
Hilo naliona hilo.
Drafinho.
Drafinho. Watu wanacheza Drafinho. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga na anasema kila kitu ambacho wewe utakitaja lazima mbele ongeze na inyo. Kwa hiyo kama una kamera inyo, na mimi unanitazama hapa ni Mkemianyo kama alivyonipa jina hapa mshikaji. Na hizi zote ni mbwembwe tu kuelekea katika wiki ya Mwananchi. Wenyewe wanasema kwamba wameshusha vifaa vipya na wana uhakika kwenda wanaenda kuchukua ubingwa wa msimu wa 2020 2021. Yetu ni macho tu mimi na wewe ambaye unaitazama sasa hivi. Nijisikie ambavyo wamejiandaa na kuweza kufanya vizuri kabisa. Niende kwa mashabiki wengine ambao watatoa zingwe zao na watatoa maneno yao kuhusiana na timu zao ambazo wao wenyewe wanashangilia. Eh bwana, moja kwa moja niko na shabiki wa Yanga mwingine akiendelea kutupa zengwe zake. Kijua maarufu sana hiki Mwembe Chai hapa, kama ushawahi kupita kubahatika kupita na mwendo kasi. Tuko maeneo ya Mwembe Chai. Bwana, habari yako mzee?
Salama kabisa.
Labda ujitambulishe kwa majina yako afu moja kwa moja tuende katika mada.
Mimi naitwa Yasini.
Yasini, timu gani?
Mimi Yanga Afrika Kuala Lumpur, Malaysia.
Kuala Lumpur, Malaysia. Eh bwana, mada nadhani umesikia vizuri na tunaweza tukaenda moja kwa moja kuizungumzia jinsi gani ambavyo timu zinaaminishwa kwa mashabiki kwamba zitafanya vizuri, lakini baada ya msimu kuanza timu zinaonekana zimedorola na mashabiki wanaanza kutupia madongo TFF au uongozi wao. Wewe moja kwa moja unazungumzia kitu gani?
Mimi ninavyosema TFF nao wako makini. Kama ungekuwa wako makini tusingekuwa tuko kama hapa.
Lakini hawako makini katika upande gani sasa?
Saa nyingine wanakuwa wanabana sehemu nyingine.
Wanabana sehemu gani?
Kama hivi si tulikuwa tumemnani, alikuwa kipindi kile Makambo ametubana sana, kila akifunga goli goli wanakataa nini.
Kwa hiyo kwa kikosi ambacho umesajili sasa hivi unaona unaweza kwenda kuchukua ubingwa
Hatufanani. Mimi kwanza nasema si tuko anga za Ulaya.
anga za Ulaya?
Ndio nasema mimi.
Yaani anga za Ulaya kivipi sasa? Hebu tuambie.
Yaani anga za Ulaya, yani wachezaji wote tuliosajili tumevunja mikataba, hakuna mchezaji tuliochukua free agents, hakuna.
Ah bwana Kweli unahakikishia kweli?
Ndio nasema. Ndio nasema kweli.
Mchezaji gani mmemvunja mkataba?
Mchezaji Kisinda tumemvunjia mkataba. Nani yule Tonombe Mkoko tumemvunjia mkataba. Yule Mwangola tumemvunjia mkataba.
Mwangola anaitwa nani?
Anaitwa Carlos Carlinho.
Kalinyo.
Na tena leo au kesho anashuka nani? Anashuka Yakubu Sagna. Na kuna mwingine tena anaweza kutoka wapi? South Africa wakati wowote. Tarehe 30 mwananchi ndio utakuja kupata habari.
Hatari. Wewe tiketi unayo?
Nayo ndio.
Ushakata tayari mapema wewe.
Mchakata ndio.
Eh bwana, kama unavyomsikia jamaa anakuambia kwamba tiketi tayari anayo kuelekea siku ya Mwananchi pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kwa muda huu twende kwa Ummi Suleiman kwenye kweli za soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe, nami ni Captain Fantastic.
Kukata tamaa katika maisha, hasa kwa kitu unachokiamini, ni dhambi kubwa, iwe kwa kusikiliza maneno ya watu au kwa kusema huwezi, kwani hujui Mungu amekupangia nini katika maisha yako. Wapo baadhi ambao walikata tamaa kwa kusikiliza maneno ya watu kuwa hawawezi, lakini walipambana na ndoto zao na sasa ni watu maarufu duniani katika nyanja tofauti. Waswahili walitangulia kunena kwamba ukiona giza limetanda sana, jua mwangaza unakaribia. Unaweza kudhani walikuwa wanajifurahisha tu, ila huo ndo ukweli. Katika ulimwengu wa kabumbu wapo wachezaji kadhaa ambao walitamani kucheza soka kwa muda mrefu kwa mafanikio zaidi, lakini kulingana na mazingira pamoja na kukata tamaa walijikuta wakipishana na ndoto zao na hatimaye kupotea kabisa kwenye ramani ya soka. Kijiweni leo tunamzungumzia nyota chipukizi aliyeteka hisia za wapenzi wengi wa soka duniani, hasa baada ya kutwaa taji la UEFA Champions League na tuzo ya mchezaji chipukizi kwenye ligi ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Alphonso Boyle Davies almaarufu kama Fonzie, kutoka kwenye kambi ya wakimbizi huko magharibi ya Ghana mpaka kuja kuwa nyota wa the Bavarians, yaani Bayern Munich. Unaweza kusema ni miujiza, lakini kutokukata tamaa pamoja na kusimamia ndoto ndicho kilichomfanya mwanaume huyu kuwa hapo alipo. Davies akiwa na umri wa miaka 5 alianza kusukuma gozi la ng'ombe kwenye timu ya kulelea watoto ya mitaani huko Canada na baadaye kujiunga na timu ya Vancouver Whitecaps. Ilipofika mwaka 2018 alijiunga na FC Bayern Munich. Akiwa na umri wa miaka 19 tu ilitosha kukamilisha ndoto ya kuwa mchezaji anayefuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Davies kwa sasa ni raia wa Canada na anachezea timu ya taifa hilo. Mwafrika huyu mwenye asili ya Ghana na wazazi wake wenye asili ya Liberia ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji wetu wa Afrika kwenye suala la ndoto na malengo kwa ujumla. Hizi ni kweli za soka na mimi ni Ummy Suleiman.
Caps winning it back. Davies cuts inside on Lawrence Olum and leaves him for dead. And now it's Tuiloma who's in the way. It's going to be Alphonso Davies all the way. Oh, what a perfect way to say farewell to Fonzie!
Unaniandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana.
Umeweka nini?
Bantu Spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia nimeweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona, ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia. Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na kabla ya mapumziko mmetoka kumsikiza Ummy Suleiman kwenye kweli za soka. Lakini kwa muda huu twende katika benchi la ufundi. Unajua katika benchi la ufundi leo tuko na nani? Ni muda wako sasa kuweza kutegea sikio lako na kuweza kutegea macho yako ili kujua katika benchi la ufundi leo tuko na nani. Hiki ni Kijiwe Zengwe na hapa tuko maeneo ya Mwembe Chai, kijiwe maarufu kabisa cha draft pamoja na kahawa. Langu jina ni Mkemia TZA. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama Mkemia_TZA.
Yanga sasa hivi sio ya baridi. Umenielewa? Yanga ni ya moto, lakini kwa sisi mashabiki ni wa moto. Timu itaenda kuwa ya moto msimu ujao. Sasa labda mheshimiwa alisema Yanga ya baridi kwenye uwanja au kwenye mashabiki. Sasa pale hakuelezea vizuri, lakini kwa mimi, kwa mtazamo wangu nahisi alizungumzia Yanga ya baridi ilikuwa hakuna hamasa kama hivi tunavyozifanya. Na ndio maana mimi nakwambia, ndio maana watu kama sisi tulijitokeza tukaamua sasa, kwa kuwa Yanga imekuwa ya baridi, ngoja tuifanye iwe ya moto, isiwe ya vuguvugu. Ndio maana tukajiweka mbele bila kuogopa mtu yoyote. Tulikuwa tunamwambia mtu yoyote ukweli. Tukiona wewe umekuja umeinyonga Yanga, tunakwambia wewe hapo umeinyonga Yanga na ushahidi huu. Umeelewa? Basi wewe unaona, ndio maana mashabiki wanakuwa wanatuamini. Na sasa hivi uwezo kumsikia tena mheshimiwa Rais akasema Yanga ya baridi. Atakwambia sasa hivi Yanga sasa naona kama naona imechangamka, bado vitu vidogo tu kwenye timu ambapo ndo GSM anaenda kufanya mabadiliko. Lakini kwenye msimu ujao Mheshimiwa Kikwete mimi nafahamu ni Yanga lialia. Unaelewa? Anaipenda Yanga kweli kweli.
Na naamini hata hivi tunavyovifanya anavipenda, kwa sababu yeye hapendi kuona nchi nzima eti anaongea mtu mmoja tu, anaongea mtu mmoja yeye nani? Alafu ukimwita yeye mara aongelee Yanga, yani yeye ni mtu wa upande wa pili, lakini ukimwita aongelee masuala ya upande wa pili, anaongelea masuala ya Yanga. Ndio maana mimi nikamwambia siku moja, kwa kwanza nikujibu swali lako, tumwambie Mheshimiwa Kikwete msimu ujao atafurahi, kuanzia mashabiki watakwenda uwanjani na timu itakuwa iko vizuri, kwa sababu hata yeye anaelewa mipango ya Yanga inaendaje. Kwa hilo kwangu halina doubt. Lakini vile vile nimhakikishie msimu ujao yule mtu ambaye unahisi labda yeye ndo alikuwa anajimilikisha timu zote za kuzizungumzia, anakwenda kunyamaza. Haji Manara anakwenda kunyamaza msimu ujao. Nina uhakika tutakapokutana kwenye ngao ya jamii, tutakapowafunga, unanielewa, ana tabia ya kukimbia kwenye nchi, atakimbia, unanielewa? Atakaa, atatafakari, ataamini Yanga tumebahatisha. Tutakutana naye kwenye ligi, tutamtandika. Tutakutana naye tena raundi ya pili, tutamtandika. Ndio tunakwenda kumstaafisha msimu ujao. Mimi nakwambia ukimuona baada ya msimu ujao Haji Manara anaendelea kuongea habari za Yanga, mimi na meza hata hii simu.
Bwana, inakuwaje mzee?
Shwari kama kawaida, full mzuka.
Poa kabisa. Full full kabisa. Bwana, kuna issue moja nataka unielezea japo mimi sielewi kidogo, ila nahisi utanielezea kidogo.
Sawa.
Hivi ukisikia mtu anakuambia maji yametuama, anamaanisha kitu gani? Au wewe unaelewa kitu gani?
Kwa nilio maji yametoka.
Maji yametoka, ndio maji yametuama.
Maji yametuama.
Yaani maji yametuama, maji yametoka.
Maji yametoka kama baharini, yakijaa hivi yamekuja akituama yameondoka zake.
Yameondoka zake. Au sio? Bwana, mambo vipi?
Shwari, mambo kama kawaida, fresh.
Poa kabisa. Fresh. Hivi ukisikia mtu anakuambia maji yametuama, anamaanisha kitu gani?
Yani maji yametulia sehemu moja.
Maji yametulia sehemu moja. Yaani hapo ndo maji yametuama.
Yametuama. Yametuama.
Da. Bwana, maji yametulia sehemu moja ndo maji yametuama, ila hata mimi mwenyewe sielewi. Habari yako mzee? Heshima yako kwanza.
Bwana salama. Asante.
Kuna swali moja nahisi utanielezea vizuri kabisa.
Lisiwe gumu.
Ali gumu.
Liwe jepesi manake shule sijaenda.
Shule hujaenda. Hivi ukisikia mtu anasema kwamba maji yametuama, anakuwa anamaanisha kitu gani?
Ah, hiyo sijui.
Bwana, lakini sio la shule hilo.
Ndio maana nikakwambiaje? Tafuta jina lilo swali liliokuwa zuri. Maji yametuama, yani maji yaliyokuwa yamekaa sehemu ambayo isio hayatoki.
Kwa hiyo hayo ndo maji yametuama.
Maji yametuama.
Kwa hiyo hilo ndo maji yametuama hapo.
Ndio maana yake mimi ninavyoelewa mie hiyo.
Hilo sio la shule lakini. Hilo sio la shule lakini.
Ah, hilo la nani tu limechukuliwa tu basi, sio la shule hilo.
Au sio? Bwana, kama ulivyomsikia hapo mzee wangu anasema kwamba limechukuliwa tu sio la shule hilo. Maji yametuama maana yake maji yametulia, lakini hata mimi mwenyewe sielewi. Sijui wewe mtazamaji ambao unaweza kutuambia hapo maji yakiwa yametulia, mtu akikwambia maji yametulia hivi, maji yametuama anakuwa anamaanisha kitu gani? Pita katika comment chini hapo, alafu comment utuambie maji yametuama, mtu anakuwa anamaanisha kitu gani? Katika mpira huwa kuna dakika 90 na kijiweni leo sikuongeza hata dakika moja, nikiwa kama Captain Fantastic na uza bora kabisa kuwahi kutokea. Nilikuwa maeneo ya Mwembe Chai nikiweza kuzungumza na wananzengwe, wana michezo, kuzungumza yale ya kimichezo tu. Letu kubwa sisi ni michezo tu. Pita katika ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile pita katika ukurasa wetu wa YouTube, tunatambulika Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Mpaka wakati mwingine, salute.